Tunamshukuru sana Daktari Samia kwa kutupa pesa kwa ajili ya miradi ya maendeleo ya jiji letu la Arusha. Nilipokuja kwenye mkutano wa mapokezi, niliwaambia wananchi, hamtaniona nikiongea sana majukwaani wala bungeni nikiuliza swali, kwa sababu nafasi ya uwaziri niliyopata imenifundisha namna nyingine ya kuishi. Nyinyi mtakachokiona ni matokeo ya miradi ya maendeleo kwenye jimbo letu la Arusha. Kwa kama kuna mtu anasema mbona mbunge wetu haongelei kero ya barabara, mbona mbunge wetu haongelei maji, mbona mbunge wetu haongelei masoko, hamtanisikia. Ila kwa hekima ambazo Mungu amenipa chini ya Rais wetu Daktari Samia na kiranja wetu mkuu Daktari Mwigulu Lameck Nchemba, mtaona maendeleo mpaka mtachanganyikiwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, niseme tu kwa ufupi yale ambayo serikali imeahidi kuyafanya. Kilio cha Wanaarusha ni barabara. Shule tunaweza kuwa na shule za private na tukawa na za public, lakini barabara hatuna ya private, tuna za public. Vile vile hospitali ziko za private na public, lakini barabara ni za public. Maana yake awe maskini anahitaji barabara, awe tajiri anahitaji barabara. Kilio hiki tumekisema na serikali ya CCM imesikia chini ya Daktari Samia. Waziri mkuu wetu huyu Daktari Lameck Nchemba amesimamia vikao na mimi nikiwa mjumbe, na kikao kingine Mheshimiwa Amos Makalla CPA Comrade alikuwepo. Sasa niwaambie nisiwaambie? Wangapi wanataka wasikie habari ya barabara hapa? Mheshimiwa Waziri Mkuu, barabara ya kutoka Kilombero kwenda mpaka Kisongo inaokata kona ya barabara ya kwenda kona ya Nairobi kwenda pale chuo chetu cha Technical yenye urefu wa kilomita 9.1, tayari maelekezo ya serikali chini ya rais wetu na Daktari Lameck Mwigulu Nchemba ameshatoa oda, tunakwenda kuijenga kwa njia nne mwaka huu tunaongea. Lakini pia kutoka Mbauda kwenda mpaka Bondeni City na kile kipande cha kutoka Mshono kwenda mpaka bypass urefu wa kilomita 12 na zenyewe zinakwenda kujengwa kwa njia nne. Kama vile haitoshi, wizara yetu ya TAMISEMI chini ya waziri wetu wa TAMISEMI ambaye waziri mkuu ndio msimamizi mkuu ameshatoa maelekezo, tarehe 6 ya mwezi ujao tunakuja na waziri hapa kwa ajili ya ujenzi wa barabara zingine kilomita 13 zinazojengwa kwa njia nne nne, kuhakikisha kwamba watu wanafika wanakotakiwa kufika. Baada ya kusema hayo, naomba kwanza tusimame kwa ajili ya zana. Ninaomba nikushukuru. Asubuhi tulipokuwa pale stendi umetoa maelekezo. Maelekezo hayo yanakwenda kutimiza ndoto ya Wanaarusha kuishi kama wako Ulaya. Kweli unaenda kuifanya Arusha irudi kwenye hadhi yake ya kuwa makao makuu ya Afrika Mashariki. Ndugu wananchi, niwaibie siri. Mheshimiwa Waziri Mkuu ameagiza yale mabasi yanayoonekana Dar es Salaam ya mwendo kasi, kasema mabasi hayo hayo tayari ameyaona yako Zanzibar. Ametoa maelekezo tukae tukimbizane, anataka mabasi hayo ayaone hapa jiji la Arusha. Anataka inapofika AFCON wana Arusha tutoke Mshono Tumekaa kwenye mwendokasi za kisasa tena zinazotumia gesi au umeme kwenda kuangalia mpira AFCON. Anataka abiria wakitoka pale stendi Bondeni City kwa barabara njia nne wanakuja mpaka kona Mbauda, wanaingia hapa Kilombero sokoni, wako kwenye magari masafi ya kisasa yenye hadhi ya jiji la Arusha. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana maelekezo yako hayo. Tulikuwa tunateta na mstahiki meya ya kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu akishasema utekelezaji unaanza mara moja. Utakapoondoka wewe leo, kikao kinakaa leo. Na kwa sababu waziri mkuu wetu ndio msimamizi wa TAMISEMI, tunao uhakika hakuna mahala tutakapokwama. Naomba makofi mengi zaidi.